Kunadhihirisha jinsi ulivyo mkuu sana zaidi ya vile ambavyo watu wanavyoweza kukuona leo. Hebu andika kanuni nyingine. Andika hivi: jinsi unavyojiona wakati wa udogo, kwa maana ya wakati wa kujaribiwa, ndivyo matokeo yako ya kushinda au kushindwa kwako yatakavyokuwa. Maana yake ni hii: wakati unapoona jaribu limekuja katika maisha yako, iwe ni kwa kutoa taarifa, kwa maana ya kupewa taarifa na Mungu, au kwa ghafla bila taarifa, jifunze kutokuwa mwepesi wa kuongea mambo manyonge juu ya maisha yako. Watu wengi huwa tuna tabia, wakati unapoona mambo yamekuwa magumu sana katika maisha, huwa tuna tabia ya kuongea mambo yasiyofaa. Mtu anasema, sijui kama mimi nitatoka kwenye majaribu. Mimi ndo maisha yangu haya. Mimi sijui kama nitakaa nikafanikiwa. Mimi sijui kama nitakaa nikaolewa. Mimi sijui kama nitakaa. Yani unaangalia mazingira yalivyo, alafu unayatabiria maisha yako kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Hivyo ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Wakati unapoona obstacles nyingi kwenye maisha yako, jifunze kutokuona obstacles. Jifunze kuona breakthrough wakati wa vikwazo. Narudia Kiswahili hicho. Wakati unapoona vikwazo kwenye maisha yako, usitamke mambo yanayofanana na yale yanayoonekana. Tamka mambo yaliyo kinyume na yale yanayoonekana. Badala ya vikwazo sema naona kupenya. Badala ya kuanguka sema naona kuinuka tena. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chako cha kuanguka, kwa kadiri unavyoona ndivyo tafsiri ya maisha yako yatakavyokuwa baadaye. Kwa ni vizuri sana kuwa makini na neno unalolitamka wakati wa vita. Lazima ujue adui anapoinuka kushindana na wewe, kusudio lake ni nini? Ni kukushinda. Na utengeneza mazingira ya kukujengea hofu, ili kwa njia ya hofu ukose ujasiri wa kusimama tena. Hebu sema, mimi ni mtu shujaa. Nataka hayo maneno yafanyike kuwa maisha yako mara zote. Wakati Mungu anaporuhusu jambo baya usilolitaka litokee, likatokea, lazima ujue kwamba kuna namna Mungu anataka kuona jinsi gani unavyotafsiri hayo unayoyaona. Wakati unapoona kila mahali unapogeuka kuna watu wanaokuchukia, Mungu anasubiri kuona unasema nini. Je, unachokiona ndicho unachokitabiri? Umekubali kwamba hayo ndiyo maisha yako? Umekubali kwamba hivyo ndivyo ulivyo? Wakati watu wanapoku-undermine, wanasema huyu hatakaa aende popote, tutamkomesha hapo ofisini. Okay, wewe unaona kukomeshwa? Jifunze kujua kwamba wakati Mungu anaporuhusu jambo lolote usilolitaka litokee, kuna namna anatafuta nini unachokiona, unasema nini ambacho ni kinyume na kile ambacho wanadamu wanaweza kuona kinakuzunguka kwenye mazingira yako, ili kuanzia hapo afanye jambo jipya litakaloleta utukufu mbele zako. Andika kanuni nyingine. Wakati wa kufanywa kuwa mdogo, kwa maana wakati wa majaribu, jifunze kunyamaza inapobidi kunyamaza. Wakati wa kufanywa kuwa mdogo, wakati wa majaribu yanapotokea, jifunze kunyamaza pale inapotokea. Jifunze kuwa na tabia ya kunyamaza, lakini pamoja na kunyamaza, usikubali kukaa chini. Kwamba wakati wa kujaribiwa unapotokea, jifunze kunyamaza pale inapobidi kunyamaza, lakini si kama mtu aliyekaa. Uwe mtu ambaye uko focused. Wanapiga upande wa kushoto, wanapiga kulia, okay, nyamaza. Umewahi kuona wakati fulani watu wakiwa jeshini au vita vinapokuwa vinapigana, upande wa adui unaweza kuwa na mabomu mengi, wanaweza kushambulia kwa kasi. Upande mwingine unaweza ukanyamaza kana kwamba hawapo. Alafu baadaye kinachotokea ni nini? Wanainuka na kushambulia na kushinda. Maana yake kule kupigwa kuliwapa nafasi ya kutulia. Kule kutulia kunawapa muda wa kutafakari uwezo wa Wa nguvu walionayo. Baada ya kujua uwezo wa nguvu walionao, utakuwa na uwezo wa kushambulia na kushinda. Hii ndio maana ya pamoja na kwamba utakuwa silent, but you have to be focused. Usikubali kutulia na kulala. Umenyamaza kimya, si kwamba umekaa kimya kama mtu asiye na muda wa kufikiri. Umekaa kimya kwa muda wa kutafakari ili kutunga njia mpya za kushambulia na kushinda. Watu wengi tunashindwa kwa sababu wakati tunaposhambuliwa huwa tunajifunza ndiyo kunyamaza, lakini huwa tunakubali kutulia na kulala usingizi na kukubali kufanya nini? Kusalimu amri. Never katika maisha yako usikubali kusarenda mbele ya adui ikiwa bado unaona una nguvu. Haleluya, haleluya. Jifunze kwamba wakati adui anapokuinukia na kushindana na wewe, jifunze kuona kwamba una nguvu kuliko yeye, hata kama angekuwa na silaha nyingi kiasi gani. Umewahi kuona wale watu wa mieleka wanavyofanya? Unaweza ukaona bouncer ametokea, anavimbisha kifua, anavimbisha kifua, anatwanga ngumi, anatwanga ngumi, mtu anadondoka mara mbili mara tatu. Yaani unaona huyu ndo ameishilia kabisa. Lakini huwezi amini yule aliyepigwa sana anavyoinuka. Cha kushangaza ni kwamba yule aliyeonekana mwenye nguvu anapigwa paka wengine paka wanafia pale. Sijui kama umewahi kuona kitu cha namna hiyo. Mieleka huwa ni tafsiri sawasawa na mtu mwenye imani na majaribu. Anapigwa, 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 anaweza akayumbishwa kabisa, lakini huwezi amini kwa sababu ya imani aliyonayo anaendelea kusimama, na mwisho majaribu yanampisha, yanamfanya yule mtu aendelee. Sikiliza, kila kiwango cha majaribu kinategemea kiwango cha imani ulionayo. Maana yake ni kwamba jaribu ulilonalo leo linakuwa kwa level ya kiwango cha imani ulionayo sasa, na ukiendelea kusimama imara, lile jaribu huwa lina tabia ya kumwacha mtu. Linafika mahali linajua kwamba huyo sio wa standard yangu, linakuacha, linakupisha njia, unapita, unaendelea na safari. Amen. Na ndio maana kwa kila mtu ambaye ni mtu mwenye nguvu hawezi kusema mimi hili ni jaribu langu. Hakuna mtu mwenye jaribu lake isipokuwa ni wale waliokubali kushindwa ndio wenye majaribu yao. Jifunze kutokujidharau wakati wa mambo madogo yanakuja, kwa sababu wewe ni mtu tishio, ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye ulimwengu wa giza kila unapokuona mapepo yanatikisika, yanasema huyu jamaa amepita, amepita, amepita. Wanatunga mbinu nyingi za kushindana na wewe kwa sababu wanajua uwezo ulionao ni tishio. Hakuna pepo wala uchawi unaoweza kushindana na mtu asiyekuwa tatizo. Ukiwaona maadui kazini wameinuka, maana yake ni kwamba umekuwa tatizo kwenye area yao. Sasa inategemea namna gani unavyosimama ili kuwaonyesha kwamba you are a giant. Kuna mambo ambayo shetani huyafanya huku akijua kwamba wewe ni shujaa, lakini wakati mwingine huwa anafika mahali anashangaa, anasema huyu jamaa mimi nilijua kwamba anajua uwezo alionao, kumbe hajui. Anapambana na wewe usiku na mchana kwa sababu kuna vitu vya kwake unaviharibu. Ukiwa kwenye ndoa unashangaa watu wamekuinukia mawifi. Unajua kwa nini wanakuinukia mawifi? Kwa namna moja au nyingine, ukiingia katika ulimwengu wa roho, hebu jaribu kupeleleza nini kinaendelea, utakuja kugundua kwamba wanasema huyu amemteka nani? Kaka yetu. Kivipi? Kwamba sasa hivi kaka yetu hatusaidii. Kwa lugha nyingine ni kwamba umekuwa tatizo kwenye maisha yao. Na unapoona wanapambana na wewe, jua kwamba uwezo wa kushinda unao. Andika pointi nyingine, kama ilivyoandikwa kuwa hakuna wokovu pasipo kumwagika kwa damu, kadhalika hakuna amani pasipo vita. Hii ni kanuni nyingine utakayoizingatia sana. Kadhalika hakuna amani pasipo vita. Ukitaka amani kwenye maisha yako, lazima ujipange, Kupambana, ushindane, upigane hadi ushinde. Hiyo ni kanuni. Vinginevyo, kama umeshindwa, maana yake ni kwamba utafanywa kuwa mateka mikononi mwa watu wanaokuchukia na watakuwa huru kufanya wanavyotaka. Lakini washindi huwa washindwi. Washindi huwa wanashinda siku zote. Andika kanuni nyingine hii. Usiogope kuanguka pale inapobidi, lakini jifunze kuinuka pale pale ulipoangukia. Usilie wakati unapopigwa ngumi. Ikibidi umeanguka, okay, kubali kwamba nimeanguka, lakini haina maana ya kwamba nimeshindwa. Haya ni matokeo katika uwanja wa nini? Wa mapambano. Wakati Yesu alipoangikwa msalabani, shetani alisema nimemshinda. Baada ya kusikia kwamba Yesu anasema imekwisha, yeye akasema nimemkomesha. Lakini hakujua kwamba imekwisha maana yake ni kwamba nimeshinda. Amen. Ghafla akashangaa bwana mkubwa amemtokea kuzimu. Akashangaa yule aliyeangikwa msalabani anahubiri injili kwa wafu, alafu anamnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu. Alidhani kwamba Yesu ni mfu, atakuwa mfu. Leo ni Bwana wa mabwana, anaishi milele na milele. Kumbe wakati wa udhaifu, kwa kufumba na kufumbua bila kutegemea, kuna uwezekano wa mtu kupata ushindi.